Karibu sana.
Mimi naitwa Ibrahim Dashiru, nafanya kazi na Ajefarms na nimevutiwa kuona kwamba ni kijana unajishughulisha na shughuli zako za ufugaji, ujasiriamali kwa ujumla. Ningependa kujua unajishughulisha na nini, na tafadhali tukujue kwa majina yako na kujua unajishughulisha na nini.
Mimi naitwa Moses Stefano Simkonda.
Ndiyo Moses.
Najishughulisha na hii kazi ya ufugaji wa sungura.
Okay.
Ndiyo.
Umeanza lini kazi yako ya ufugaji hii ya sungura?
Hii kazi nimeanza mwezi wa saba mwaka huu, mwezi wa saba.
Okay. Kipi kilikusukuma uanze kufuga sungura na si kuku wala bata wala mifugo mingineyo?
Nilipoona kwamba kazi ya sungura ni nzuri kwa ujumla, ukimfuga utapata vitu kama vitano au vinne ambavyo ni faidi kutoka kwake: mkojo,
Okay. Aha.
ngozi yake,
Mhm.
manyoya yake
Aha.
na kucha pia zinatengenezea urembo. Kwa hiyo nikaona kwamba hii ni kazi ambayo inatufaa kama sisi vijana.
Aha, una soko mfano labda umeona kwamba soko, kuna soko la ngozi umeshai kupata, ama soko lipi ambalo unaliona la wazi kati ya hivi vitu vitano, nyama pengine ama ngozi? Kuna watu ambao wanatamani kufuga sungura lakini anawaza hivi, kweli naweza kuuza ngozi ya sungura? Kuna mahali kokote ulishaona kuna soko la pengine la ngozi ama hata nyama?
Nyama ya sungura inalika. Mi mwenyewe na watu ambao wanataka sungura, lakini hapa bado sijakuza sungura wale, maana mi sitaki niwatoe sungura alafu nianze upya, hapana.
Okay, kwa sasa hivi unafuga kwanza ili upate wa kutosha ndio uanze kuuza.
Ndiyo, yani nikianza kuuza ni yani mtu akija yani asikaukiwe, yani asikose nyama, yani asikose sungura kwangu.
Kwa hiyo soko ni la uhakika. Na hapo uko maeneo gani tafadhali? Hapa uko maeneo gani?
Nipo Morogoro.
Ehe.
Ukifika Msamvu
Ndio.
unapanda gari za Lukobe
Kobe. Na okay, una pengine hao wanaoulizia sungura ni wale watu wamekutembelea kutaka kununua ama ni watu majirani ama ni vipi?
kambi tano. Mimi na watu pia kwenye mahoteli. Kwenye mahoteli kuna jamaa yangu mpaka kaniambia una sungura wa kutosha, sio unakuja kuuza sungura wote alafu nakosa tena sungura. Ni kweli nikaja kwenda mbele na kurudi nyuma, nikasema ni kweli sungura wangu wataisha kwa siku moja.
Kwa sababu ushaona kwamba kuna hoteli ambazo tayari umeweza kupata oda, lakini kwa sasa hivi hujawa na kiasi cha kuweza kusupply kuendana na uhitaji wa soko sasa hivi, si ndio?
Ndiyo.
Aha. Ulianza mwezi wa saba, ulianza na sungura wangapi pengine?
Nilianza na sungura watano.
Okay. Majike mangapi? Majike mangapi? Madume mangapi?
Nilienda na bahati mbaya majike yakawa mawili tu, madume ndio yakawa matatu.
Aha, ulinunua wachanga sana, wadogo?
Hapana, niliwachukua akiwa na miezi 4.
Aha, mbona unasema ni bahati mbaya na hali pengine ungeweza kujua hawa ni madume, hawa ni majike?
Nilikuwa bado sijaanza hata kuyajua.
Aha, sasa hivi unaweza kutambua?
Sasa hivi naweza kujua.
Nafikiri baadaye ndani ya kipindi hiki utaweza kutueleza namna ya kuwatofautisha sungura majike na madume, pia namna ya kula ulaji wa vyakula. Nafikiri utatueleza pia changamoto unazokutana nazo. Na ndugu mtazamaji au mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka Ajefarms Mashamba yanayotembea, leo kama unavyoona tunaongea na Bwana Moses ambaye yuko Morogoro na anafuga sungura, na atatueleza mengi kuhusiana na pengine changamoto anazokutana nazo, magonjwa pengine na vitu mbalimbali, vyakula vyao, namna mabanda yao na mambo mbalimbali, wanyama waharibifu ambao wanashambulia pengine. Kwa hiyo endelea kusikiliza kipindi hiki na kutazama kipindi hiki mpaka mwisho. Pengine Mr. Moses atakuwa ni mkulima wetu mzoefu, mfugaji wetu mzoefu kwa siku ya leo, na atatuamua, atatutoa gizani kuhusiana na ufugaji wa sungura. Ya labda pengine kuna maswali kadha wa kadha ambaye anakusikiliza sasa, ambaye anakutazama, angetaka kujua ulianza na mtaji wa shilingi ngapi kuanzia kununua sungura wenyewe, mabanda, vitu kama hivyo. Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Niligharamikia 100,000 na baada ya hapo nikachukua wavu wa kawaida wa kuanzia 150,000 hivi nimegharamikia.
Aha. Ulianza na mtaji wa shilingi 150,000, hiyo ikiwa ni pamoja na kununua sungura wa umri wa miezi 4 na nini na wavu, sio?
Na wavu ndio na mbao zinazopatikana kwa ajili ya kutengeneza banda.
Okay. Na kwa wewe sasa hivi tangu mwezi wa 7, huu ni mwezi wa 10 na huu ni mwezi wa 10 kuelekea 11. Hii ni miezi 4 tangu sasa unafuga.
Ndio.
Pengine ushazalisha, una watoto, na kama wapo ni wangapi sasa hivi?
Nao watoto hapa tunapoongea wote, kuna sungura kadhaa watoto 9 usiku wa leo.
Aha. Wow, hongera.
Yes, yes, yes.
Ehe. Hao tisa wamezaliwa na mama wangapi?
Mama mmoja
Mama mmoja.
kazaa mama mmoja ambaye pia alikuwa na watoto awali, watoto 8.
Okay.
Nilibahatisha kumtupa mmoja, lakini wote 7 wakawa wamenusurika.
Okay.
Sungura usumbufu wa watoto.
Aha, tutaenda kujadili changamoto huko baadaye, na tulikuwa naangazia ile mtaji na sasa hivi umefikia kiasi gani. Kwa hiyo sasa hivi kwa ujumla kutoka kwenye sungura wanne sasa hivi unao sungura wangapi?
Sasa hivi ukijumulisha wote na watoto wote
Aha.
na sungura 26.
Ndani ya miezi 4.
Yes, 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 yes.
Na ulipoteza sungura mmoja mtoto, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Aha, sasa kumbe sasa ni unaona, ina maana kwa sasa hivi unadhani ungeuza wote hao ulionao kutoka kwenye mtaji wa 150,000, sasa hivi ungewauza wote leo, useme unawauza wote, unadhani utapata shilingi ngapi?
Hawa kama nawauza mimi sungura mmoja nauza 15,000, na kama mtu anajumua kwa jumla ndio unaweza kumuuzia 12,000 mbili kwa wote.
Okay. Aha. Na maana 12,000 mtu atafanya hesabu hapo, 12,000 mara sungura
26.
26, mtu anaweza kaona tayari ndani ya miezi 4 umeweza kuzalisha kiasi hicho cha pesa kutoka kwenye 150,000 kwenda 12,000 mara 26.
Ndiyo.
Pengine mfugaji au mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi anataka kujua umetumia shilingi ngapi katikati hapo, matumizi ya kila siku, iwe chakula iwe nini, uangalizi, unatumia shilingi ngapi kwa mfano kwa kila mwezi au kwa kila siku, kuhakikisha kwamba unawatunza sungura wako wanakaa vizuri mpaka sasa.
Sungura kama una nyasi upo karibu na majani tunatumia kwa muda mwingi kwa majani.
Okay.
Kama upo mbali na majani, basi mimi kama mimi natumia 10,000 tu mwezi mzima. Yaani 10,000 hiyo nachukua pumba kama ndoo 2 zinakaa sana, maana nakuwa nawapa tu kwa ajili wanywe maji basi.
Okay. Okay. Kwa unawapa pumba na nini tofauti na usema majani au yapati mengi. Kwa hiyo unawapa pumba na majani pamoja na maji pengine ndio unapomaanisha, sio?
Yes. Yaani sungura hanywi maji.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo hizi pumba ni kwa ajili ya kwamba apate kiu anywe maji.
Sawa. Okay.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo gharama zako ni ununuaji wa pumba ambazo unawekea na pengine unaongezea majani, sio?
Ununuaji wa pumba. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Aina gani ya majani pengine utatuonesha katika kipindi hiki kwa picha, ni aina gani ya majani ambayo unatumia na wanaopendelea zaidi sungura hao?
Sawa. Sawa, nitawaonyesha.
Yeah, kuna aina tofauti pia ya majani. Sorry, kuna aina tofauti ya sungura. Wewe hii aina unaifahamu pengine ni aina fulani au tu umefuga kwa sababu wakuta sehemu fulani ukanunua, au unajua ni aina fulani?
Na white New Zealand
Ni White New Zealand, si ndio?
ndiyo.
Aha.
Na pia white black, white New Zealand huyo lakini ni white black.
Oh.
Ni sungura ambaye anatoa watoto hao 9 mpaka 8.
Okay, sawa sawa. Tutafurahi sana kuwaona na nafikiri mtazamaji anaona vizuri, nafikiri utashare nasi tuone aina hizi za sungura. Pengine mkubwa kabisa ukiwa tu unafanya kadirio tu anaweza kufikisha uzito wa kilo ngapi mkubwa kama unambeba?
Sungura niliyemchinja alikuwa dume.
Aha.
Nimetoa kilo 3 za nyama.
Okay. Sasa tunakupongeza sana kwa kweli kwa zile juhudi ambazo unafanya, lakini pia hujawa mchoyo, naamini unashare na watu wengine ili waweze kujifunza kutoka kwako, na pengine kama inabidi baadaye tutawatajia anwani kamili na namba zako za simu, na wataweza kufika hapo Morogoro kutembelea na kuweza kujifunza kutoka kwako.
Ndio.
Wanaweza kujifunza bure, wanaweza kujifunza kwa gharama, wewe mwenyewe ndio utaweza kuweza kuwawekea utaratibu. Ni jambo zuri. Na kingine ambacho tungependa kujua sasa, unafuga, umetoka kwenye sungura wanne umefikisha 26, hongera sana. Umeshaona kwamba kuna soko kubwa, pengine kuna oda nyingi unazipata, lakini unaogopa ukianza kwa supply utaishiwa sungura. Kwa hiyo wewe malengo yako hasa ni kufikia wapi ndio uanze kuingia sokoni kuuza?
Mimi nataka nifikishe sungura 100.
100 ndio unaanza kuingia sokoni.
100.
Okay. Wewe unadhani masoko, jinsi uhitaji wa soko ulivyo, na ukiwa na sungura 100 utaweza kukidhi mahitaji ya soko?
Nadhani hapana, maana pia peke yangu siwezi, ila lazima tuwe na kandarasi ya watu wengi ambao mtakuwa mna share pamoja hiyo kazi, na wao wakielewa.
Watu Kwa
Unatakiwa yeye azalishe sungura na wewe uzalishe sungura. Oda inapotokea huyu anatoa na huyu anatoa na huyu anatoa.
aha. Hiyo ni falsafa nzuri ya ushirikiano kwamba unapata soko, unachukua tenda, lakini unapoishiwa unamwambia na mwenzako na mwenzako.
Ndio.
Kwa hiyo naamini mwishoni kutoa namba za simu, watu ambao wako jirani na wewe uko Morogoro watakutafuta na pengine mnaweza kushirikiana kuweza kufikia hilo soko. Na kweli ni kweli kabisa kwamba ukianza kusupply mahali wangependa kupata mwendelezo wa supply ya bidhaa yako, sio leo unapeleka kesho kutwa umeishiwa. Kwa hiyo ni vizuri kuungana wakulima wadogo wadogo, wafugaji wadogo wadogo kuweza kukidhi mahitaji ya soko. Uko sahihi kabisa, na hongera kwa wazo zuri hilo. Pengine umeanza peke yako, lakini naamini wewe utakuwa chachu ya kufungua watu fikra na kuona kwamba kumbe umoja ni nguvu.
Ndio.
Na kingine ambacho tungetaka kujua, changamoto zozote sasa unazokutana nazo kila siku ama katika ufugaji wako wa sungura sasa.
Sungura ambayo nakutana nayo mimi kama mimi ni malezi.
Tafadhali fafanua.
Watu wengi wanajua, wanapenda kweli wamfuge sungura, lakini sungura ugumu wake unapokuja sana,
Aha.
akizaa watoto kuwalea,
Aha.
inatokea kuharisha kwa sungura wadogo, inasumbua sana hiyo kitu.
Okay.
Na wakianza kuharisha anakuwa hali tena, anakuwa anakosa nguvu mwilini, anakuwa hali tena kwa mama yake, hanyonyi tena. Maana yake hapo unatakiwa umuwahi sana. Kuna maji ya chunga, unatengeneza ile chunga ile unailoweka.
Chunga ni nini samani? Chunga ni kwa mtu ambaye hajui chunga.
Chunga ni jana ambayo nitawaonyesha nadhani.
Okay, ni jani, ni mitishamba, unatengeneza haya, unatengenezaje, unachanganyaje kwenye maji, unachanganyaje, unampaje kwa na dozi ya namna gani?
Ndiyo, unachukua ile chunga unaitwanga, unachukua maji kidogo unaweka ile chungu na ikamua, itatoa maji ya kijani.
Aha.
Ikitoa yale maji ya kijani, mlambishe sungura matoni
Matano.
matano, yule msungura mdogo.
Kwa hiyo sawa, ili kwa manufaa ya yule ambaye anatazama na kusikiliza kipindi hiki, pengine ukichunga ile yale baada ya kuitwanga na kukamua unachanganya na maji yoyote au basi tu ni ule utomvu wake wa ile chunga bila kuchanganya maji?
Ndiyo, unachukua maji kidogo sana,
Kama kiasi gani? Kijiko ama kijiko cha chai, kijiko?
unachukua kama ni vijiko vitatu tu vinatosha, maana hata kumpa sungura unatakiwa umpe matoni matano tu,
Kwa hiyo vijiko vingapi vya maji, vijiko vingapi vya sorry, ni vitatu, lakini vya chakula au vya chai?
hivi hivi vya kawaida, vijiko ambavyo wanatumia watu wote.
Vya chakula, sio?
Ndiyo.
Yeah, okay, sawa. Ni vijiko vitatu kwenye majani ya chunga. Kiasi gani majani ya chunga? Labda ni mti mmoja ama majani ya kiasi gani? Inakuwa ni vizuri mtu kujua, ili sasa anaweza kama mtu yuko mbali na angependa kutengeneza hiyo tiba ambayo tiba ya sungura wadogo wanaowalisha. Sasa anataka kuchukua chunga, anachukua kiasi gani? Pengine kiganja kimoja cha majani ya chunga anatwanga, au ni viganja vingapi kwa makadirio pengine?
Makadirio yake ni kama vitu vya sokoni, tembele la 200, yani inachunga iwe hivyo juu, iwe na wingi.
Kama kiganja kweli, kiganja cha majani yale. Hapo nimekuelewa.
Yes, yes,
Yeah, okay. Kiganja cha majani ya chunga anatwanga inakuwa laini, anachanganya na vijiko vitatu vya maji, anapata ule nani ule kimiminika chake, anampa sungura matone matatu yule mdogo.
ya maji 5. Ndiyo
Hiyo imekusaidia wewe kwa udhibitisho wako, unaona imekusaidia sana hapo shambani kwako?
imenisaidia sana, maana bila hivyo ninaona ningeendelea kupoteza sungura wadogo, maana wanaharisha na anaacha kula.
Okay, sawa. Asante sana kwa kushare hili na naamini tutaendelea kutembelea na kwenda kudadisi zaidi kuhusiana na matibabu mengine, jinsi unavyotibu magonjwa hiyo ya sungura hasa wadogo. Hiyo ni moja ya changamoto ambazo umeweza kutueleza. Kuna changamoto nyingine pengine unakabiliana nayo katika ufugaji wa sungura?
Changamoto nyingine inapotokea, kuna baridi.
Aha.
Sungura hawataki baridi kabisa, inatokea ile ya kuvunjika miguu,
Aha.
yaani anakuwa hawezi yani kufanya chochote, na penyewe yani hapo paka uwashe jiko la moto,
Aha. Hao ni wadogo au ni wakubwa?
unawasha jiko. Hao wanakuwa ni watoto wadogo, yaani watoto wadogo ndio pana changamoto sana kuwakuza,
Oh, okay, sio wakubwa, wadogo ndio kwenye changamoto. Sawa sawa.
ndio kwenye changamoto.
Okay.
Wakubwa wenyewe inatokea dharura sana, anapokuwa na harisha ni dharura sana,
Okay.
inatokea dharura.
Kwa hiyo wale kwa upande wa baridi unafanya nini?
Hawa kwa upande wa baridi watoto, unatakiwa uchukue jiko uliweke sehemu ambapo utaona kwamba hili jiko linawafikia joto kiasi fulani,
Aha. Okay.
unawaachia hapo.
Unawachia hapo. Ni kama vile wanavyofanya kwenye vifaranga wa kuku, si ndio?
Ndiyo, vile vile
Aha. Na unadhani hiyo jiko utaitumia, unaweka mkaa, unaweka moto na unawekea. Unadhani wanahitaji joto kwa muda gani sasa? Watahitaji joto kwa muda gani, kwa kipindi gani?
muda, yani mi unaweza ukaweka mpaka masaa 5 yote.
Anasema yani mfano wamezaliwa leo, nitahitaji kuwa na hapa joto kwa kipindi gani?
Wakizaliwa leo sungura unatakiwa uwatenganishe na mama yao.
Aha.
Ukiwatenganisha na mama yao, wanyonyeshe asubuhi na saa 7 na 6 o'clock jioni
Kwa hiyo kwa kutwa mara tatu.
kwa kutwa mara tatu. Hapo utakuwa sasa unafanya kazi ya userious.
Aha, kwa hiyo kazi moja kubwa ambayo nimekuelewa, wakishazaliwa leo unamtoa mama yao, unakuwa unamweka kwa masaa yale ili awanyonyeshe kutwa mara tatu.
Ndiyo.
Na sasa wakati huo umeweka nini? Mkaa moto, na unadhani watatumia mwezi mzima kutumia mkaa ule, ile joto, au wiki moja nakuwa tayari wameshakuwa na uwezo wa kuhimili ile baridi?
Yaani ni siku moja tu,
Watahitaji siku moja tu huo mkaa moto.
ni siku moja, maana siku zingine hizo utafunika juu, yaani utafunika gubigubi juu. Kama umeweka kwenye kidishi, basi utafunika gubigubi juu.
Gubigubi utatumia nini kufunikia juu?
Funikia mfuko, funikia hata linguo ambalo ni zito zito, hewa isipite hewa yote kule ndani, maana hawataki hewa yoyote.
Okay, hapo sawa, tumekuelewa vizuri. Unaweza kuwa na kama kitu mithili ya blanketi chenye kotoni au sufi, kama ukipata sufi ukawawekea ili waweze kupata na ule joto. Na kuna ile njia sasa, hatujafahamu uzuri wa banda lako na namna lilivyotengenezwa.
Ndio.
Kwako umetengeneza sehemu ya kuzalia maalum au wanaweza kazalia popote kwenye banda?
Hapana, mimi nimewatengenezea sehemu rasmi. Kama nimemwona sungura na mimba, basi nampandisha huyo peke yake kazae.
Mle kwenye sehemu ya kuzalia maalum.
Ndiyo.
Aha. Kuna wakati mwingine anajinyoa manyoya lakini nadhani hayatoshi, si ndio, kwa ajili ya kuwapa joto?
Ndiyo, haitoshi, natakiwa mwekee nyasi kavu.
Nyasi kavu.
Atabeba mwenyewe kupeleka kiota chake ambacho anaenda kuzalia pale, atabeba na manyoya yake, na kama alishawahi zaa tena, basi na yale manyoya yake mkusanyie, mwekee humo humo, atayabeba na yenyewe atapeleka.
Okay. Okay, sawa. Asante. Na hiyo nafikiri tumejua ishu ya magonjwa kuharisha, tumefahamu kuhusiana na baridi na jinsi ya kudhibiti sasa baridi na wale magonjwa ya kuharisha. Kuna changamoto nyingine ambayo unakutana nayo katika ufugaji wako wa sungura ambao nadhani ni changamoto kubwa kiasi kwamba mkulima au mfugaji asipochukulia maanani anaweza asimudu kufuga sungura kibiashara.
Yaani changamoto yake ni kuwalea watoto.
Changamoto ni hizo tu za magonjwa na ile habari ya baridi, si ndio?
Ndiyo.
Hamna wadudu wadogo pengine kama tuseme kama wale ambao wanaathiri kuku, tuseme utitiri ama kunguni, si sorry nini wale viroboto, hawaathiriwi na hawaathiri hawa sungura, aidha wadogo au wakubwa. Haija kupata hiyo shida.
Viroboto ni hatari sana kwa sungura wowote wale, wakubwa kwa wadogo.
Sawa sawa.
Sungura atakapong'atwa na kiroboto atatoa kidonda kikubwa sana ukiwa huko makini basi huyo sungura utakuwa umempoteza. Kwa hivyo
Kidonda ambacho hakiponi kwa urahisi, si ndio?
hakiponi mpaka sindano, ukutane na daktari atakuelekeza kwamba utumie sindano gani.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kudhibiti, kufanya uhakika kwamba banda lako kama mfugaji awe, ndicho unachotuambia kwamba lazima banda liwe safi na lisiwe na wadudu wadogo kama viroboto, wale utitiri, na inafaa pengine kudhibiti usafi na kufanya pengine kuna zile dawa za kunyunyiza mle kwenye banda. Pengine unashaurije juu ya matumizi ya hizo dawa za kunyunyiza kwenye banda kwa ajili ya kuua hawa viroboto na wadudu wadogo wadogo? Uliwahi kutumia kwenye banda lako pengine?
Sungura yeye anakula kila kitu, ndio maana utakapotumia hizo dawa basi labda mtoe kwa masaa kadhaa, baadaye ndio mrudishie.
Okay. Ni sawa sawa. Nashukuru sana.
Yeye atakula mbao, atatafuna tafuna. Kwa hiyo kama umeshapiga dawa sehemu zote, ile dawa imeshanywea kwenye ile mbao, kwa hiyo yeye ataenda kutafuna pale, anaweza akapata tena madhara mengine.
Asante sana kwa kutueleza hilo. Kwa hiyo kikubwa sana ambacho unafikiria kwamba lazima udhibiti magonjwa kwa njia ya usafi haswa, si ndio?
Ndio.
Kuna baadhi ya wafugaji wanalalamika juu ya hizi fungus kwamba anaweza kupata fungus, kuna kanyaga kwenye maji anapata fungus ya miguu au nini. Hiyo shida umekutana nayo pengine kwenye upande wako katika ufugaji?
Hiyo shida pia inatokea kama wewe ni mchafu kwenye banda la sungura.
Okay.
Kama ufagii kwenye banda la sungura wiki nzima, yale mavi yake, mikojo yake, yani maana kwenye kenchi hapa kuna sehemu ambayo akikojoa lazima kuna sehemu itabakia na unyevunyevu.
Okay.
Atapita hapo atakanyaga. Kwa hiyo kama hujafagia siku zote, lazima pale patoke funza. Pakitoka funza ndio anapata fungus ya miguuni.
Aha, sawa. Ndugu wa Moses, tumefurahi sana kwa kweli kwa namna ambavyo unaweza kuelezea na kuamua zile changamoto mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa sungura. Lakini kuna swali ambalo limebaki, pengine mfugaji au mtu ambaye anataka kuanza kufuga anajiuliza, kwa nini nisifuge kuku nifuge sungura? Kwa nini wewe uliamua kuachana habari za kuku? Hata kama sasa hivi kuku ni sema watu wengi wanajua kuku kama vile ndio kitu kinachozungumzwa kwa haraka zaidi. Na kwa nini uliamua tu kuachana ufugaji wa kuku uliozoeleka ukaenda kwenye ufugaji wa sungura? Kitu gani hasa sababu kuu ambayo iliweza kufanya uamue ufugaji wa sungura badala ya kuku?
Nilivutiwa sungura biashara yake jinsi ilivyo.
Aha.
Biashara ambayo inakusubiria, hata kama una bidhaa itakusubiria. Tutakapopata bidhaa utaipeleka wapi? Sokoni.
Okay. Sawa.
Na magonjwa ya kwao sio yale magonjwa ambayo yanatokea, yani wanaweza kufa wote, hapana. Ni magonjwa ambayo yani akitokea ukagundua mapema basi utayadhibiti. Sio kama kuku.
Okay.
Yeye kuku anaweza akapita na kiberi anakufa wote, unabaki huna tena kuku
Okay, hapo nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo sababu kubwa sana ni kwamba hawa sungura kwanza wana soko, lakini pia wana magonjwa yake yanatibika na imilika na unaweza ukawekea kinga kuliko magonjwa ya nini ya kuku.
ya kuku. Ndio.
Okay, asante sana. Na pengine sasa tunataka kuhitimisha, kuna mtu ambaye anatamani sasa kutembelea. Mpe mawasiliano yako, taja mawasiliano yako ili iwe rahisi kwa mtu ambaye yuko maeneo hayo ya Morogoro anaweza kutamani, au yuko Dar es Salaam anaweza kutamani akasema okay, mimi naenda, au niko Morogoro anaweza akaamua kuungana na wewe, pengine mfuge kwa pamoja, mwanze kuendea masoko kwa pamoja, au pengine mwingine anataka kuja pale kujifunza shambani kwako. Tafadhali taja namba zako za simu na anaweza kupigia moja kwa moja mkawasiliana.
06 28 67 13 04.
Unaweza ukairudia tafadhali?
06 28 67 13 04.
Asante sana Moses kwa siku yako na asante kwa kushare nasi maarifa. Tutaendelea kutembelea shamba lako mara kwa mara na kukuhoji ili uweze kushare siri za mafanikio kutoka sungura wanne mpaka sungura 26, na tayari pengine ushavuna mmoja wawili wa kula ndani ya miezi 4. Ni mafanikio makubwa sana, na ndoto yako tunaielewa kwamba ukifikisha sungura 100 utaanza kuuza sungura kila mmoja kwa bei ya jumla shilingi 12,000, na hiyo sasa inakupa mwanga. Umetufafanulia kuhusiana na changamoto na namna ya kuzikabili. Tunashukuru sana Mr. Moses. Na kwa mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka Ajefarms Mashamba yanayotembea, na hii ndio hatima au hitimisho la kipindi chetu kwa siku ya leo. Pengine Mr. Moses, una lipi la kuambia sasa wale ambao wanataka kufuga wanaogopa?
Mimi nataka niwaambie kwamba hii kazi ni nzuri na wasivunjike moyo. Hakuna mtu ambaye sisi wote tukikaa kwenye ofisi hakuna atakayeleta mboga ofisini. Lazima mmoja asimame huku na mwingine asimame huku ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Hii ni kazi nzuri yenye soko la uhakika. Jamani, karibuni vijana wenzangu, hii ni kazi yetu, tusimame. Hatutaweza kuajiriwa kila mtu akaajiriwa akapate ofisi akakae ofisini. Sisi wenyewe tuna vyeti vyetu, lakini tumekaa kwanza kwenye ufugaji wa sungura. Karibuni sana, msikate tamaa.
Asante kwa maneno ya faraja Mr. Moses, asante sana kwa maneno ya matumaini, na asante sana kwa kuhamasisha vijana ni kuacha kubweteka vijiweni na kusubiria ajira za maofisini. Ajira za maofisini kila kukicha zitazidi kupungua, lakini fursa za kilimo na ufugaji zimejaa kuanzia mtaji wa shilingi 150,000 kama ulivyosikia ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka Ajefarms Mashamba yanayotembea. Unasikia alianza tu na 150,000 na sasa hivi ameshafika kwenye kiasi ambacho yeye anajiamini na anakwenda sokoni. Otherwise, tunakusihi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu uweze kusubscribe kwenye akaunti ya YouTube ili uweze kujifunza kutoka kwa wakulima na wafugaji wenye uzoefu, kutoka kwa wakulima na wafugaji wenye uzoefu nchi nzima. Naamini kupitia kipindi hiki au mwendelezo wa vipindi hivi utaweza kujifunza mambo mbalimbali, namna ya kujikomboa kiuchumi na kuacha kulalamika au kusubiri ajira za serikali ambazo wakati au za makampuni binafsi, ajira ambazo kila kukicha zinapungua. Karibu Ajefarms Mashamba yanayotembea, mpaka wakati mwingine.
Ajefarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza Ajefarms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka Ajefarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka Ajefarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya Ajefarms.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search Ajefarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. Ajefarms, mashamba yanayotembea.